Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu tena. Mimi naitwa Fadhili Komba na leo nipo na Noel Alex ambaye ana tatizo katika sehemu yake ya koo. Tatizo analo na leo tupo naye tunazungumza naye. Ilikuwaje tatizo mpaka hapo ambapo leo amefika hapa? Ni kitu gani ambacho kimemleta hapa? Tuwe pamoja ili tuweze kujua ni tatizo gani ambalo limemkabili ndugu yetu hapa Alex na kitu gani ambacho anakihitaji kutoka kwako mtazamaji. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Umesema kwamba mwanzo, tufahamu kwanza wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, lakini ni mzaliwa wa Iringa.
Iringa sehemu gani?
Iringa mjini, Iringa mjini sehemu moja, mtaa mmoja unaitwa Barabara Mbili.
Wakati tunazungumza ulisema kwamba ulikuwa una tatizo kwenye sehemu yako ya koo. Labda unaweza kutuambia tatizo lilianza lini na ilikuwaje mpaka tatizo likaja kuwa hivi mpaka leo lilipo?
Ni kweli nina tatizo la uvimbe kwenye njia ya chakula, na tatizo hili lilianza taratibu taratibu. Mwanzo lilipoanza nilianza kuona tu mabadiliko ya kuhusu kula chakula. Yaani kile chakula ambacho nilikuwa nakula mwanzo, kile chakula cha kawaida, yani ugali, wali. Ilifikia kipindi nikaanza kuona maumivu makali sana kila ninapomeza. Maumivu yakawa yanaendelea yanaendelea siku hadi siku. Mwanzo kabisa nikawa nayapuuzia, naendelea tu na kazi, na nilijua tu labda inawezekana ni vidonda tu vya nani vitapona tu, lakini siku zilipoendelea nikaona ile hali inazidi kuwa mbaya, na ikafikia kipindi nikaona hata chakula kinakuwa kigumu kidogo kuanza kupitika hapa kwenye koo. Ndipo ambapo nilichukua hatua moja kwa moja kuanza kwenda kwenye hospitali ndogo ndogo. Nilianza na hospitali moja ya Amana, iko eneo moja la Buguruni. Nilienda kule sehemu za Ilala. Kwa hiyo kule walienda, nikawaelezea hali halisi ilivyo, wakanifanyia check up, wakaniambia kwamba bwana, kutokana na maelezo yako na vipimo ambavyo tumepima, tumegundua kwamba una tatizo kwenye njia ya chakula. Una vidonda vya kwenye njia yako, kwenye kifua. Kwa hiyo wakanipa dawa za vidonda, unaona, vya shingo, vya koo. Nikawa nimerudi nyumbani, nimeendelea kutumia zile dawa, lakini baada ya muda sikuona mabadiliko yoyote, isipokuwa mabadiliko ambayo niliyaona ni ile hali kuzidi kuwa mbaya. Baada ya hapo tena nilitoka nikaenda hospitali nyingine iko Mbagala Mission kule. Pia nikawaelezea hali halisi ilivyo, na wao wakanipima pia wakaniambia bwana, unaonekana una vidonda kwenye koo. Kwa hiyo wakanipa na wao dawa vile vile za vidonda. Nikatumia tumia, lakini sikuona mabadiliko yoyote isipokuwa hali kuzidi kuwa mbaya. Ikafikia kipindi sasa chakula kikaanza, nikawa mara moja moja sasa naanza kutapika. Maana nikijaribu kumeza kwa mfano tonge, yani nilianza kuyapunguza kwanza hata kile kiwango cha ukubwa, baadaye nikawa nachukua tutonge tu tudogo tudogo, lakini kila nikijaribu kumeza hivi unakuta ikifika kwenye eneo la koo inakuwa ni maumivu makali sana, afu vigumu, afu hapo hapo unasikia kichefuchefu kichefuchefu, mara linarudi nje, unaona. Sasa nilipoona hali imekuwa hivyo, ikabidi niende hospitali ya Mwananyamala. Hospitali ya Mwananyamala kule ndio wakanichunguza chunguza wao, wakaniambia bwana, wewe unaonekana hii tatizo inawezekana likawa kubwa. Sasa unaonaje uende Muhimbili? Unaona, nikawaambia sawa. Wakati huo wote nikawa naendelea kutumia ile akiba yangu ambayo nilikuwa nimeweka kutokana na mihangaiko yangu. Basi nikawa, lakini wakati huo nikawa nawasiliana na mama yangu mzazi nyumbani, unaona, kwa sababu baba yangu alishafariki, alikuwa Iringa. Naam. Nikawa nawasiliana naye kwamba mama, leo nimeenda tena hospitali fulani, nimepima, nikapewa dawa, lakini hivi na hivi. Baadaye akaniambia mamangu kwamba bwana, mwanangu we njoo huku nani nyumbani Iringa.
Maana haiwezekani wewe hospitali zote unapima unaonekana una nani, lakini unaonekana una vidonda, lakini unatumia dawa hazileti matokeo yoyote mazuri, unaona. Nikawa nimetoka basi Dar es Salaam, nikawa nimeenda Iringa. Sasa nilipofika kule Iringa, kutokana na imani za wazazi wetu, akaanza kunipeleka na yeye kwenye imani mambo ya dawa hizi za kienyeji, unaona, kwa waganga wa kienyeji. Tukaanza kuzunguka, tunamaliza hela na nini, huku na huku, huku na huku. Sasa wakati huwa anafanya hivyo, ndo hali ikaja kuwa mbaya kabisa, yani shingo sasa ndo ikafunga moja kwa moja. Yani kiasi kwamba sasa hata yale mate ambayo nilikuwa na meza nikawa siwezi kumeza, yani hamna maji hamna mate, unaona, simezi kila kitu. Nikawa natembea muda wote na kopo ni kwa ajili ya kutemea mate, na nikilala hivi nalala na kopo au dishi kwa ajili ya kutemea mate muda wote, unaona.
Wakati huo ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Wakati huo kabla ya kupata tatizo, nilikuwa najishughulisha na biashara ya kuuza nguo hizi. Nguo hizi.
Baada sasa tatizo likawa kubwa, umesema kwamba ukaanza kutembea na kopo, pia ukilala unalala na kopo kwa ajili ya kutemea mate. Baada ya hapo ikawaje?
Na baada ya hapo hali hiyo ilipelekea kwamba mwili ulidhoofika sana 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 kuliko sasa hivi ulivyo, yani sana, kichwa kilikuwa na mashimo mashimo, yani nilikonda sana sana sana. Sana, nilikuwa vibaya sana, na isitoshe nilikuwa ni mtu wa kila baada ya siku 2 au 3 lazima nibebelewe kupelekwa hospitali, kulazwa, kuongezwa maji. Kwa siku, kila baada ya siku 2 3 lazima nitumie drip 10 hivi au 10 na kila baada ya siku 3, kwa sababu nilikuwa kila kitu kinatoka ndani lakini hakuna kinachoingia, unaona. Nikawa ni mtu wa kila baada ya siku 2 3 ni mtu wa kuokotwa chini, kwa sababu naishiwa, hakuna nguvu yoyote mwili mzima. Kwa hiyo nakuwa ni mtu wa kuokotwa tu kupelekwa hospitali hivi. Yani nilikuwaga ni mtu ambaye yani kufa ilikuwa kwa kweli, yani nilikuwa naponea tu chupu chupu, maana kuna wakati hata fahamu nilikuwa napoteza kabisa, yani unaona. Sasa nikawa naongezwa tu maji huku huku, nikirudi mama ananipeleka tena sehemu nyingine kwa waganga. Baadaye mimi mwenyewe nikamwambia mama, ili tatizo limeshajulikana ni nini, unaona, hata kama bado hatujajua, imeshajulikana ili tatizo ni kwamba kwenye njia hii ya chakula inawezekana kuna uvimbe. Sasa kwa nini tuendelee kuhangaika na hao watu mama, kwa nini tusiende hospitali? Akawa ananiambia kwamba mwanangu, hospitali ili inawezekana umelogwa, kwa sababu hospitali mbona ulikuwa unaenda huko Dar es Salaam lakini kupata unafuu wote. Nikamwambia mama, huwezi jua, au waganga mimi siwaamini. Nilikuwa naomba twende tu hospitali huko huko, kama kufa nikafie huko. Basi baada ya hapo tukaenda tukaomba vipimo kwenye hospitali moja kule kule Iringa, kwa sababu mamangu anaishi Ilula pale Mtua. Kwa hiyo kuna hospitali fulani ya kubwa kubwa ya pale pale Ilula. Kwa hiyo tukawa tumeenda, iko sehemu moja inaitwa Isele. Tukawa tumeenda tukapima kule. Baada ya kupima wakasema, bwana, unaonekana hilo tatizo litakuwa ni kubwa sana na hatuna vipimo kiukweli vya kujua kiundani ni nini. Wakaniandikia nani, wakatupa rufaa ya kwenda Iringa mjini. Unaona, pale Iringa mjini tulipofika kwenye hospitali ile, basi nililala pale siku ya kwanza, siku ya pili wakachukua vipimo. Wakati huo wote sili kitu chochote, ni mtu wa kuwekewa tu drip, unaona. Wakawa siku hiyo ya vipimo dokta akaniambia, bwana, alinipa dawa fulani kwenye kikombe ya maji ya kimiminika. Akaniambia basi, nikaingia kwenye chumba cha vipimo, akaniambia utakaposikia nimekwambia anza kunywa, anza kunywa, unaona. Akaweka mitambo yake vizuri, akaniruhusu nikaanza kunywa. Akachunguza kuna shida gani. Basi baada ya hapo tukasubiri majibu kidogo. Baada ya muda yakawa yametoka majibu ambayo nilipewa, manani fulani hivi yale yanayoonyesha hali ya ndani. Basi akaniambia, bwana, unaonekana una uvimbe kwenye njia ya chakula.
Na huo uvimbe bila shaka inawezekana ikawa kansa. Nikauliza sasa itakuwaje kwenye tatizo hili ili tupate solution. Akaniambia kwamba sisi kwa huku Iringa tuna utaalamu huo, isipokuwa tutakupa rufaa uende Dar es Salaam.
Na wakati huo ulifanikisha pia kuwashirikisha baadhi ya ndugu za mama, ndugu wa upande wa baba pia.
Kiukweli ndugu wa upande wa baba wengi sana wako mbalimbali, wengi wako Mbeya, wachache sana wako Iringa, wako Dar es Salaam, lakini sasa ni kama yani tulifarakana hivi kwa sababu kuna ndugu wana uwezo, lakini sasa ukimsalimia tu anaona kama labda unataka kuomba chochote na nini, unakuta mtu anaanza kujibu tu tofauti na ndivyo nani, kama yani walishatuchukia. Lakini ndugu wa upande wa mama ukiwaambia, walikuwa wanatusikiliza vizuri sana, wananisaidia japo na wao uwezo wao ni wa chini sana. Kwa hiyo mtu nakuta anakusaidia 2000, 3000, elfu ngapi. Basi tulikuwa tumeshawashirikisha wakati huo tunapozunguka kwa waganga wa kienyeji, mpaka wakati huo walikuwa wengine baadhi wanatusaidia saidia, hivyo hivyo tunasaidiana, si tunatoa wao wanatoa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukapewa rufaa hiyo ya kwenda Dar es Salaam. Tukawa tumetoka hapo moja kwa moja tukafikia Muhimbili kule.
Baada ya kufika Muhimbili tena na kufanyiwa vipimo, tatizo likaonekana ni lile lile ambalo tayari sehemu zingine ulikopita walikuwa wameshakwambia.
Ni kweli tulipofika Muhimbili hatukuchukua vipimo haraka haraka. Nilipofika kule walinipokea na kuanza tu kunihudumia kwa madripu na dawadawa nyingine, madripu na dawadawa nyingine. Wakaniambia vipimo nisubiri, naona sijui kutokana na foleni au wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo tulikaa baada ya muda pale, kulikuwa na muda kidogo, tulikaa muda mrefu kidogo, ndo baada ya hapo nikaandikiwa tarehe ya vipimo. Hiyo tarehe ya vipimo ilipofika, walinipeleka chumba fulani cha vipimo, wakaniingiza kifaa fulani kama waya hivi huku ndani kwenye koromelo. Kwa hiyo wakawa wametoa kama kinyama hivi, unaona. Wakaniambia kwamba majibu yanaweza yakatoka baada ya wiki 2, tusubirie. Kwa hiyo tukaanza kusubiri pale pale Muhimbili, pale pale.
Wakati huo na wakati unasubiri majibu tayari umeshapimwa, fedha ambazo zilikuwa zinakusaidia pale, nani ambao walikuwa wanakusaidia?
Fedha ambazo zilikuwa zinatumika tangu mwanzo mpaka muda huo bado tulikuwa ni sisi wenyewe na ndugu wa mama baadhi wale kidogo waliokuwa wanajiweza weza kidogo, ni wakisaidiana na mimi mwenyewe.
Baada ya majibu kutoka
Baada ya majibu kutoka ikaonekana kwamba bwana, ni kweli una uvimbe kwenye njia ya chakula na uvimbe huo ni kansa, unaona. Wakaniambia kwamba kwanza kabla majibu hayajatoka, baada ya muda kidogo madokta wenyewe wakaona ili kunusuru maisha yangu sharti wanifanyie operation, waniwekee mpira wa chakula kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Yani pamoja na kuwa nilikuwa nawekewa madripu, lakini sasa wakaona hali inakoelekea ilikuwa ni kufani kabisa, unaona. Wakaona sasa ili kunusuru maisha yangu bora wanifanyie operation ili waniwekee mpira. Na kweli na mimi nilikuwa nikiangalia wenzangu wengi ambao walikuwa wakifika pale na tatizo kama la kwangu, baadhi yao wengine walikuwa hata siku 2 hawafikishi, mtu anakufa moja kwa moja, siku 2, siku 3, akijitahidi wiki unakuta kafa. Kwa hiyo mi daktari aliponiuliza, bwana wewe uko tayari tukuwekee nani mpira bwana ili angalau uanze kujinywesha kwa uji na maji? Nikamwambia sawa, niko tayari kabisa dokta. Kwa hiyo wakawa wamenipangia hiyo siku na ikafika, wakaenda wakanifanyia operation moja kwa moja, wakaniwekea mpira kwa ajili ya chakula. Kidogo hapo naweza nikasema kidogo nikapata auheni, ikawa ni tofauti na mwanzo.
za wewe kula kutumia kwa ajili ya chakula, na mpaka saizi bado unautumia.
Naam, ni kweli. Wakaona wao kwamba Ili kunusuru maisha yangu sharti waniwekee huo mpira wa chakula. Unaona, wakawa wameniwekea mpira ambao mpaka sasa nautumia. Baada ya kuwekewa ule mpira, kwa kweli ndio ikawa ahueni yangu, nikawa natumia kupitia bomba hili hapa. Natumia bomba hili, kunakuwa na uji labda kwenye kikombe au bakuli au maji, nakuwa nayavuta, unaona. Nikishayavuta kwenye bomba kama hili, nakuwa na push kwenye ile pipe, kwa hiyo unakuwa unaenda moja kwa moja ndani.
Ni una miaka mingapi sasa hivi unakula kwa kutumia mrija?
Huu ni mwaka wa pili nakula kwa kutumia mrija. Yaani ni mwaka wa pili ambao sijui wali wala ugali, nasikia tu harufu lakini na utamani lakini siwezi, sili, yani sijala kwa muda wa miaka miwili. Ni maji tu na uji.
Na mpaka sasa hivi huwezi kula chakula chochote kile kigumu, ni zaidi ya hivi vyakula vya kimiminika naweza nikasema.
Naam, mpaka sasa hivi ninapoongea na wewe ndugu mtangazaji, siwezi kula kitu chochote kile, na huu ni mwaka wangu wa pili. Ni chakula changu mimi ni uji na maji, uji na maji, na uji wenyewe sometimes mpaka uwe na chochote kitu, yani uwe na hela labda umenunua unga, ndio inaweza ikakusaidia kidogo kupata huo uji. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unashindia maji tu.
Mtazamaji wa Uhondo TV, unazidi kumsikia kijana ambaye ana ndoto za kufikia malengo yake, lakini ana mwaka wa pili sasa hivi hajawahi kula ugali wala wali. Anausikia tu kwa harufu na anakula kwa kutumia mrija ambaye alifanyiwa operation kwa sababu akaona kwamba bila kuwekewa hiyo hataweza kabisa kula. Kwa hiyo yeye kula kwake anakula kwa kutumia mrija, hawezi kula kama sisi ambao tunakula. Na tunazidi kuzungumza naye, anahitaji pia msaada wako ili aweze kupona hilo tatizo lako. Baada ya hapo madaktari walisema kwamba mpaka kuja kupona tatizo lako linahitajika kiasi gani?
Baada ya hapo niliwauliza kwamba sasa huu mpira ndio itakuwa suluhisho ni maisha yote ndio itakuwa hivi? Wakaniambia hapana, kuna hospitali ambayo inabidi tukutransfer uende, ni hospitali ya Ocean Road. Unaona, wakawa wamenipa transfer baada ya hapo kwamba natakiwa niende Ocean Road, unaona. Lakini wakati huo inatoka ile discharge, tulikuwa tayari tumeshatumia pesa nyingi sana, akiba ambazo tulikuwa nazo, kiasi kwamba tumeishiwa. Sasa ile bili ndio ikawa inatoka sasa pale kwamba inabidi mtoe kiasi hichi afu then mwende Ocean Road. Sasa kulingana na hali tuliyokuwa nayo wakati huo, kwa kweli tulikuwa katika hali mbaya sana. Yaani tulikuwa tumeshatumia kila kitu, na ukiangalia ni kwamba mama yangu mimi ni mzee na yeye alikuwa ananitegemea mimi wakati huo nilipokuwa mzima najishughulisha, nilikuwa mimi ndo tegemezi lake, namsaidia saidia, anahitaji hichi namsaidia, anahitaji kile. Lakini baada ya kuugua tena ndio hivyo tena tukaanza kutegemea ndugu hivyo hivyo, na sisi wenyewe baadaye nikaona ndugu mmoja baada ya mwingine wanaanza kupotea, mmoja baada ya mwingine, na basi tukaanza kuhangaika wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba toka nilipopata discharge pale Muhimbili mpaka siku naenda Ocean Road ilikuwa hata miezi miwili tayari imeshapita, na hiyo ilikuwa ni kutokana na kwamba nilikosa ile fedha kwa ajili ya kulipia gharama zile za matibabu ya pale zote, unaona. Hata hivyo yani kuja kutoka kwangu nilitoka kwa kuombaomba sana sana msaada, nikapata msaada kidogo, nikaenda kwenye wizara ile ya watu wale wa nani, watu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kule Muhimbili, tukaenda tukajieleza, wale wakatusaidia kidogo, ndio ikawa ponea ponea yetu pale Muhimbili. Tukawa tumetoka pale, ndo sasa tukawa tunaenda Ocean Road, unaona.
Okay. Na sasa hivi dhumuni kubwa hasa ni nini kutoka Dar es Salaam umekuja mpaka hapa Dodoma? Kitu gani ambacho, dhumuni gani ambalo limekuja mpaka hii leo tuko hapa?
Kiukweli naweza nikasema dhumuni langu na nia yangu ya kutoka Dar es Salaam mpaka huku Dodoma, naweza nikasema sijui ni ugeni au ni ushamba, lakini nilikuwa au labda ni kutapatapa, kwa sababu wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Nilikuwa nimefikiria, kwa sababu mara nyingi kila niliyekuwa namuomba msaada huko mitaani, unakuta mtu labda anakupa hela ya kula tu, unaona, ya kula labda kwa siku moja mbili. Sasa wazo lilinijia ghafla na nilipewa na baba mmoja ambaye yeye alinisaidia pesa kidogo, akaniambia kwamba bwana, unaonaje nikusaidia angalau nauli ujaribu uende hata Dodoma, kwa pengine unaweza ukaenda ukaonana na wabunge na watu wengine wenye huruma kule, wakaenda wakakusaidia. Unaona. Sasa sikujua utaratibu kwamba hapo bungeni ukifika inakuwaje, lakini nikawa nimemkubalia moja kwa moja, nikajua basi na uwezo wa kwenda kule, nikawaelezea watu, nikafika kwa hao wabunge na nikawaeleza hali halisi, labda katika wingi wao wanaweza wakanisaidia chochote ili nikatibiwe, maana nafikiri bado yani wapo Ocean Road baada ya kutibiwa na nini, ilionekana kwamba kuna kifaa ambacho nahitaji niwekewe ambacho kinahitaji pesa kidogo.
Walisema wao pesa ni kiasi gani mpaka wakuwekea hicho kifaa?
Nafikiri kwanza labda nianze hivi, nilipofika Ocean Road pale nikakaa, na baada ya muda ni kwamba nilianza matibabu, waliniandikia matibabu. Matibabu ambayo nilikuwa nayapata pale Ocean Road ni matibabu ya mionzi, na niliandikiwa mionzi 22 tu. Basi nilianza ile mionzi, baada ya kufika mionzi kama 16 hivi, pamoja na kwamba hiyo mionzi ilikuwa na changamoto nyingi nyingi sana, kwa sababu nilikuwa kila baada ya mionzi labda 9 hivi unakuta nimeishaishiwa damu kabisa kabisa. Labda unapima unakuta una damu moja au mbili, afu ni mtu tena wa kuokotwa na kuburuzwa tena, inabidi waniwekee tena damu kwanza, nikatishe ile mionzi, waanze kwanza utaratibu wa kuniwekea damu. Na ndugu alikuwa ndo wamesha kimbia kimbia, niko tuna wazazi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana, yani unakuta mpaka madokta wenyewe wanaamua tu kunisaidia wenyewe. Basi napata damu pale, wanaweza wakaniwekea labda chupa 5, afu naendelea na mionzi hivyo hivyo. Kila baada ya muda tena unakuta nimeishiwa, wanakatisha mionzi tena, inabidi tena nianze kusubiri damu. Naweza nikasubiri hata siku wiki moja, na baada ya hapo nikipata tena mionzi inaendelea, unaona. Baada ya kufikisha mionzi kama 16 hivi kidogo nilipata tumaini, maji kidogo na maziwa yalianza kupita, unaona. Nikaona yanapita kidogo japo kwa maumivu kidogo na ni kwa taratibu sana. Yaani ukiyapeleka kwa force hivi yanakaa, lakini ukiyapeleka taratibu sana yalikuwa yanapita taratibu. Basi nikajipa tumaini, nikajua labda kweli nitapona na nitakuwa vizuri. Nikaendelea na hiyo mionzi mpaka ikaisha yote 22. Na ilipoisha yote 22 nilikuwa nimeshakaa muda mrefu sana na pale Ocean Road. Basi baada ya hapo wakaniambia sasa, wakanipa discharge ya kwenda sasa nyumbani. Wakaniambia bwana, kwa hapo ulipofikia haiwezekani kulingana na afya ulionayo na umri ulionao, haitawezekana tena kuendelea na hii mionzi kwa sababu mionzi sio mizuri, unaona. Haitawezekana uendelee nayo isipokuwa hii mionzi ambayo umeshaipata yani bado inafanya kazi ndani yako mpaka muda wa miezi 3. Kwa hiyo si tunakuhakikishia kwamba utaanza kula ukiwa nyumbani. Wewe nenda nyumbani, tunakuhakikishia kabisa utaanza kula. Basi nikarudi nyumbani kwa furaha kabisa nikijua nimeanza kunywa angalau uji, inawezekana kweli ikawa kweli nitaanza kula na chakula kawaida na baadaye nitarudi kazini kwenye mihangaiko yangu kawaida, unaona. Lakini ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana ndipo nilipata discharge kule Ocean Road sasa ya kurudi nyumbani, unaona. Lakini ilipofika mwezi wa 12 ile hali tena ikafunga, ile shingo ikafunga tena, unaona. Sasa ilipofunga tena nikawa yani kutokea hapo mpaka leo Toka hapo mpaka leo yani sijaweza tena kupata kusema labda nitapitisha uji au maji tena, isipokuwa bado natumia ule mpira, kwa sababu na wao nafikiri waliuacha, walijua. Kwa sababu mwanzo nilipoanza kunywa uji niliwauliza kwamba unaweza ukatolewa huu mpira, wakaniambia hapana, uache kwanza, maana bado hatujahakikisha, mpaka tutakapojiridhisha sisi wenyewe madokta tutajua kama utolewe au vipi. Kwa hiyo wakawa wameuacha, na mimi nafikiri baada ya kubanwa tena mara ya pili hiyo mwezi wa 12 ndo sasa nikaanza tena, nikaendelea, nikarudi katika ule utaratibu wa kutumia chip kama kawaida, huu mpira pipe.
Sasa mpaka kuja kupona kabisa, labda wao madaktari walisema ni kuna kifaa maalum ambacho kunabidi uwekewe au ni nini?
Baada ya shingo tena kuziba tena, kufunga tena ile njia ya chakula, ilinibidi tena nirudi Ocean Road. Nikaenda nikawaeleza madokta kwamba ile hali mlioniambia itarudi kuwa hivi vizuri na nini, imerudi tena imefunga. Sasa sijajua solution itakuwaje. Wakaniambia kwamba kwa hali ulionayo bwana, hatutaweza kuendelea na mionzi na nini, isipokuwa sisi kukusaidia. Kuna kifaa kinaitwa stenting. Hicho kifaa kinauzwa kama 600,000 hivi, unaona. Ukikipata hicho kifaa moja kwa moja wanakuwekea moja kwa moja wale madokta. Ukienda Muhimbili kule unaenda unawekewa moja kwa moja hicho kifaa, na ukiwekewa kile kifaa moja kwa moja kitakuwezesha kula kama kawaida kabisa, na utakuwa unakula na mwili utarudi katika hali yake, utarudi, utakuwa tu vizuri, utaanza kula kawaida. Unaona.
Kifaa kinaitwa,
Kifaa hicho wao wanavyokiita wao mimi sijajua, lakini niliwasikia wao wanaita kwa, wanasema ni stenting, inaitwa hivyo stenting. Unaona.
anasema kwamba hitaji lake kubwa ni kifaa ambacho kitawekewa katika shingo yake, sehemu ya kupitishia chakula, ni ataweza pia kula chakula kama kawaida. Kwa hiyo sasa Watanzania ambao wanatazama sasa hivi kupitia Uhondo TV, hitaji lako kubwa ni kuweza kukusaidia, kukuchangia ili uweze kupata fedha za kununua hicho kifaa.
Naam, ni kweli mpenzi mtangazaji, ni kwamba mimi binafsi namuomba kila mwenye moyo wa huruma anayeniangalia. Mimi sio msanii, sio mwigizaji, sijazoea maisha ya kuombaomba, lakini sasa maji yamenifikia shingoni. Ni kwamba hali nilionayo sio nzuri, ni mbaya, kwa sababu hata pale ninapoishi sasa nimeambiwa kwamba mwezi wa 7 natakiwa nitafute sehemu nyingine nihame, ama nitafute kodi yao niwape, kwa sababu nimeshaachiwa kodi kama ya mwaka hivi na mwezi mmoja. Alikuwa ananiachia yeye mwenyewe ndani ya mwaka mmoja na mwezi mmoja, na kwa mwezi mmoja ni 30,000. Kwa hiyo mwaka mmoja na mwezi mmoja ni hela nyingi kidogo, kama 300,000 hivi na hivi. Sasa akaniambia kwamba bwana, kama utakuwa huna hiyo hela mwezi wa 7, basi utaniachia chumba changu. Unaona, sasa mimi nimekosa yani namna yoyote ile, yani sina, nimeona maji yamenifikia shingoni, nikaona nije basi angalau kwenu nyinyi waandishi wa habari mjaribu kunirusha angalau popote pale. Yoyote yule anayeguswa mwenye moyo wa huruma, iwe ni wabunge, iwe ni taasisi yoyote ile, iwe ni mashirika binafsi, au iwe ni mashirika ya umma, iwe ni serikali, naomba kama Mheshimiwa Job Ndugai anaweza akanitazama, kama kweli sauti hii inamfikia, kama Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson ananiona, wale ni watumishi wa Mungu, wabunge wote ni watumishi wa Mungu. Naomba yoyote yule atakayeguswa kwa ajili ya tatizo langu, na raia yoyote yule mwenye moyo wa huruma atakayeguswa kunisaidia mimi, kwa sababu hali nilionayo nimeshamaliza kila kitu, yani sasa sielewi, yani nimebaki kutapatapa, maana nimemaliza akiba zote zimeniishia kila kitu, yani sasa, yani kiasi kwamba hata ile hela ya unga sijui wa uji na nini mpaka nitafute sasa niombe. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada basi, yule yoyote yule anayeguswa mwenye moyo wa huruma anaweza akanisaidia basi Nitashukuru sana, na awe na uhakika kwamba atakuwa ameipanda hazina yake mahali pazuri sana, na siku moja atakuja kuvuna siku asiyoijua.
Labda wakitaka kukuchangia wakuchangie kupitia namba ya simu au namba ya benki. Na kama namba ya simu vizuri ukatutajie.
Asante sana. Namba ya simu ninayo lakini benki sina. Namba ya simu ni 0685 33 45 22. Nitarudia ni 0685 33 45 22. Hiyo ndo namba yangu na imesajiliwa kwa jina la Isa. Ni Isa Isa hivyo hivyo. Kwenye M-Pesa, Airtel Money.
Imesajiliwa, namba hiyo imesajiliwa kwa majina ya Isa Isa. Kama umeguswa unaweza pia ukamsaidia. Maisha ni safari ndefu sana, milima na mabonde, changamoto ni nyingi sana, na mpaka kufikia sehemu fulani kuna vitu vingi sana ambavyo umepitia. Cha muhimu tu tuweze kusaidiana kulijenga taifa letu. Kijana bado ana nguvu, bado ana ndoto pia ya kutimiza malengo yake. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.